Tatu kwa halmashauri ya wilaya Chunya tumepitisha takribani bilioni 27 zitakazoenda kutekelezwa kwa mwaka ujao wa fedha wa serikali. Lakini ndani ya bajeti hii tumelenga kutatua kero za wananchi kama tulivyofanya kwenye mwaka huu ulioisha. Kwenye mwaka huu ulioisha tulikuwa na mpango wa kujenga vituo vya afya kwa kutumia mapato ya ndani na tumefanikiwa kwenye hilo. Lakini kwa mwaka unaokuja tena tutaendelea kujenga zahanati na vituo vya afya, lakini pia kumalizia miradi ya madarasa ambayo imejengwa na wananchi lakini haijakamilika, kwa hiyo tunaenda kumalizia. Lakini kubwa sasa tunataka kwenda kuhakikisha tunaanza kuwa na stendi sasa maalum kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Badala ya pale ambapo tunapatumia kama sasa kama stendi, sasa tunaelekea kwenye kujenga stendi ya kwetu ambayo tunatarajia mapema mwakani itaanza kutumika stendi hiyo. Lakini ukiachia stendi kama tulivyosema, sasa tunaenda kujenga shule ya English Medium ya halmashauri ya wilaya ya Chunya ambayo pamoja na kutoa huduma kwa wananchi wetu ambao wanahangaika kutafuta nafasi kwenye shule kama hizo kwa gharama za chini, lakini pia tunaenda kuongeza mapato ya halmashauri kwa sababu itakuwa ni moja ya chanzo cha mapato kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya.
Mapendekezo haya yameweza kuakisi maendeleo ambayo tunaenda kuyafanya kwenye wilaya yetu ya Chunya. Miradi mbalimbali ya maendeleo imeweza kuingizwa kwenye bajeti hii, lakini na vitu vyote ambavyo huko nyuma, miradi ambayo ilikuwa imesimama huko nyuma na yenyewe pia imeweza kuingizwa kwenye bajeti hii ya mwaka 22/23, na kwa kweli bajeti hii inaenda kumkomboa mwananchi wa wilaya ya Chunya kwa sababu tunaenda kugusa maeneo nyeti na maeneo yote ya vipaumbele vya kimkakati ambavyo wananchi wa Chunya wanatamani waone maendeleo katika maeneo hayo. Na kama mnavyotambua, kwenye mwaka wa fedha ambao huu tunaendelea nao, tumepata fedha nyingi ambazo haijawahi kutokea kwa miaka mingi huko nyuma kuweza kupata fedha kama kipindi cha mwaka huu. Na tushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imeweza kutupatia fedha zaidi ya bilioni 6.2.
Hatukufikia malengo kwa 100%, lakini tulifikia malengo ya 75%. Lakini tumeona kabisa kwamba mafanikio makubwa kwenye miradi ya maendeleo na shughuli zingine iliweza kufanya vizuri sana. Na ndio maana tukaona kwamba tusiongeze ongezeko kubwa wala tusipunguze, kwa sababu mafanikio yale yalikuwepo, na shida kubwa ilikuwa ni pale kwamba tukufikia 100% katika makusanyo. Lakini kwa jinsi tulivyojipanga kwa mwaka huu mpaka sasa hivi tumefikisha 60% ambapo karibu ni nusu mwaka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kufikia mwezi wa Mei au Juni tayari tutakuwa na 90% au 95% na ikiwezekana hata 100%. Kwa hiyo tutakuwa na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo tumezipanga kwenye bajeti ambayo tumepitisha leo.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.